Kubali mshono tu, wapende wasipende, lazima waachie ngazi watoto wa Yesu tupite. Cheza, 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 tetemesha, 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 kibega, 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 kibega. Shangilia Bwana Yesu aliye hai. What is this, man? Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza kwa Bwana. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Haleluya. Ah, jamani. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Zinakimbia. Tazama milango ya kuzimu inafunguka, wanakimbia, tazama vile vifungo vinakuachia.
Haya. Haya. Tayari kile. Shetani amezuia. Wewe, wewe.
Magaragara jamani, huo ni upako wa Bwana Yesu jamani.
Wewe. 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 Kanyaga watu. Kanyaga mizimu hiyo.
Ona vile watu wanafunguliwa jamani, ona madirisha ya sasa, ona hao watu ambao wameokolewa, ona wanafunguliwa katika vifungo vyao, ona watu wanatoka, malaika wanahudumia mmoja mmoja.
Leo ni leo.
Sasa wachungaji wekeni mikono juu kwa watu sasa wanafunguliwa.
Yes.
Kila mtu akamshike mtu mwenzie na ampe jina la Yesu limsaidie. Kila mtu amwambie kuwa Yesu ana nguvu. Sasa ona jinsi ambavyo Mungu anafanya miujiza yake. Rapata rabaseketerebeshi. Mungu ni mwaminifu sana. Asante Jehova Jireh.
Mimi unanipendelea kwa yale unanitendea, wala sitaki kosea kosea. Daima shukrani zangu nitakuletea ya Baba, asante. Oh, asante, asante. Moyo wangu umejaa shukrani. Asante. Baba, asante. Neno langu la shukrani. Asante. Baba, asante. Wimbo wangu wa shukrani. Asante. Pokea sauti ya shukrani. Asante.
Hallelujah.
Wala sitaki kosea. Daima shukrani zangu nitakuletea.
Asante Baba, asante. Moyo wangu umejaa shukrani.
Ongeza makofi, ongeza makofi na vigelegele. Haleluya.
Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Power of Jesus mighty name. Power by command by fire. Ninakuungusha miguu yako, ninakuchoma miguu yako. Chomeka miguu yako, chomeka miguu yako, chomeka miguu yako, chomeka, chomeka, chomeka. Hiyo usitumie nguvu sana. Hapo hapo tumbo huyu ana mmoja aje avue viatu, fanya faster. Wanawake mje mfanye hiyo kazi. Acha kazi ya tumbo hilo hapo, wanakujaga usiku. Utasikia hilo tumbo likitia fire hapo. Naachilia moto kwa damu ya Yesu katika tumbo lake. Hilo tumbo ambalo nakuja kwa ajili ya kufanya vitu vya ajabu, ninalikomesha kwa damu ya Yesu. Hapo moto ukaingia kwa jina la Yesu. Hilo hapo tumbo ulioshikilia, hilo hapo najua ni tumbo. Shika vizuri, mfunike vizuri. Hebu mje mwe wasaidizi, msije mkana. Mfunikeni vizuri huyo. Hebu jamani mchangamke kwa sababu mnakata wingu. Funikeni vizuri huyo binti. Tumbo lake, yani wanapiga hilo tumbo sana.
Lakini leo ni mwisho. Hilo nakwambia, hilo tumbo utaliachia, utatoka, utatoka hilo tumbo, hilo tumbo utaachia tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shut up, kwa jina la Yesu ninakuvunja nguvu kwa mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zote nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Hilo tumbo la kushikilia, sema fire! Kanisa sema fire! Sema fire! Kwa damu ya Yesu fire! Kwa damu ya Yesu fire! Tunasema hivyo mara saba. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasema mara saba kwa sababu Mungu alifanya kazi siku sita ya saba akamaliza. Tukifika namba 7 tunamaliza. Amen. 2 sema fire. 3 sema fire. 4 sema fire. 5 sema fire. 6 sema fire. Haya, vuta nguvu namba 7. Tunaenda kwa 7, sema fire. Kwisha. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Imeisha hiyo. Haleluya. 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 Ambaye mwe mnamshika vizuri. Yaani vipi na wewe? Ukoje? Nini? Ah, umepona? Tabiri na wewe tena. Hilo tumbo hilo. Mage. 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 Ache kwanza apate dozi. Kwa hiyo tuendelee na mambo mengine maana muda ni mchache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea na neno letu la leo. Bwana Yesu apewe sifa. Wageni mtajitambulisha baadaye. Ngoja tukimbize kidogo, sitachukua muda mrefu kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Amen. Kama nitasahau mnikumbushe. Mwenyekiti unikumbushe, useme kwamba mchungaji ulisema kuna tangazo muhimu. Kama nikisahau. Amen. Leo ni siku nyingine mpya ambayo Mungu ameifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku ambayo Mungu ameifanya. Haleluya. Sijui kama kuna watu ambao wana amani. Sijui kama kuna watu ambao wana furaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua, ngoja nikwambie, mwezi wa 12 kipindi tumekuja kwenye mkesha, niliwaambia kwamba mwezi wa 12 ni mwezi ambao Mungu ametufanya sisi kuwa wafalme. Si unanielewa? Wafalme. Mfalme hapo zamani alikuwa ni kama rais. Amen. Alikuwa ni kiongozi mkubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kukiwa na mfalme katika nchi fulani, yeye alikuwa ni mtu ambaye ana mamlaka. Wangapi wanamfahamu Farao? Umesoma kwenye Biblia. Kuna mtu alikuwa anamzidi Farao?
Hajawahi kutokea.
Alikuwa yeye ndo komando pale Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Farao. Lakini alikuwa ni komando katika upande wa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa kwenye upande wa nani? Wa shetani. Mungu akamzumu akamwambia, ngoja nitakunyoosha. Haleluya. Akasemaje? Nitakunyoosha. Na sitakunyoosha na watu wengi, na kuchagulia vijana hao wawili. Haleluya. Mmoja atakuwa msaidizi wake na mwingine atakuwa kiongozi wake. Nitakuletea tena mtu mwenye kigugumizi ambaye anaitwa Musa, atakunyoosha. Haleluya. Akamchagua Musa, akaenda akaninyoshea Farao, na alimkunguta kweli kweli. Haleluya. Unajua alimkunguta vipi? Kipindi wana wa Israeli walikuwa kule Misri wanataka kuvuka ile bahari ya Shamu. Haleluya. Wangapi wanafahamu bahari? Bahari. Sema hapa Dodoma hamna bahari. Ukitaka bahari nenda Dar es Salaam. Na ile bahari ya Dar es Salaam unajua inaitwaje?
Wengi hawajui.
Hiyo sijui.
Hata Dorisi hapo kujua sijui. Bahari ya Dar es Salaam unaijua John? Sasa mseme. Jamani, ile ndio bahari ya Hindi. Ile ndio bahari ya Hindi. Bwana Yesu apewe sifa. Tikisa kichwa kama ulikuwa hujui, sasa umejua. Tikisa hata kigogo. Haleluya. Ile ndio bahari ya Hindi. Sasa bahari kama ile ambayo watu wakivuka, labda wakiwa pale Posta kivukoni wanataka kwenda Kigamboni, tuashumu kwamba ni kama pale unapokuwa unapanda nini pantoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maji, na maji ya bahari saa zingine ukiwa mbali unaona kama ni ya blue blue fulani. Sasa ule blue unamaanisha kwamba ni wingu la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ukiangalia juu kuna rangi gani? Hey, juu kuna rangi gani? Ukiwa unaelewa unasema injili tamtamu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ngoja nikwambie Mungu aliponinyoshea yule jamaa anaitwa Farao. Akasema wewe na kutandika mapigo. Akawa anajidai mjanja. Haleluya. Akasema niachie watu wangu ambao wameonewa. Akawa anajidai mkorofi. Sasa kuna kipindi ambapo wana wa Israeli walikuwa wanataka kuvuka bahari ya Shamu. Akawapa mizigo, akawapa mizigo, wakataka kuvuka. Walipofika pale wakakutana na nini? Na bahari. Bahari kubwa sana. Haleluya. Sasa unavukaje? Huna pantoni, huna sijui kile kinini cha kupiga si makasia, hauna boti, hauna nini. Mungu akasema mimi ni Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri, na hii bahari lazima nitafanya nini? Nitawavusha. Haleluya. Lazima nitafanya nini? Nitawavusha. Wakaenda wakasimama namna hii, yaani bahari hapa wakasimama hapa, wote wazee kwa vijana na mifugo yao na mapunda yao na magari yao, wakasimama. Wanavukaje? Mungu akasema kwamba Musa, nilikupaga fimbo, nilikupa uchawi wa fimbo. Haleluya. Uchawi wa kimungu unaruhusiwa. Akakamata fimbo. Haleluya. Akakamata nini? Fimbo. Alipokamata fimbo akasema tandika hayo maji. Yaani maji yako hapa, akasema chapa hayo maji. Alipotandika hayo fimbo, Biblia inaniambia kwamba maji yakagawanyika kaskazini na kusini. Halafu wana wa Israeli wakapita kama nchi kavu kama hapa, wakapita, wakaenda, wakapita, wakaenda, wakapita. Haleluya. Wakapita, wakavuka ng'ambo kama hapa nchi kavu. Wale wakina Farao wakaja. Walipokuja, Mungu hakuruhusu hayo maji wakati huo, na yenyewe akaja akakuta kuna nchi nini? Kuna nchi kavu. Yakasogea, yakasogea, yakafika katikati. Biblia inasema kwamba yakafika katikati ya bahari. Yalipokuwa yamefika, yameingia yote na majeshi yao na filimbi zao na magari yao na ugali wao. Mungu ni mjanja sana na akili. Jesus has a brain, supernatural power, international never ever. Mungu ana nguvu sana. Haleluya. Huyu hapa asiondoke. Wamefika katikati ya bahari, Mungu akasema wewe ni juagagi, huwezi kunitesea watoto wangu kama Festo, huwezi kunitesea watoto wangu kama za ujana ujana tunakurega kwa Yesu, huwezi kunitesea watoto wangu kama kina mama Kimati. Ayo bahari ikarudi. Walipofika pale kwa jina la Bwana, ile bahari ikarudi tena, ikawakuta katikati, ikawameza, ikawafunika wote, wakafa. Biblia inaniambia kwamba ikawafunika, wakazama mpaka kilindini. Kama iwe ndefu kiasi gani, Mungu ataichapa. Ninakwambia kwamba leo Mungu atainyosha kwa jina la Yesu Kristo. Wapende wasipende, leo ni lazima bahari yako wataita, watakutambua tu wewe ni nani. Ni lazima utavuka kwenda ng'ambo, ni lazima utavuka, hata kama matatizo yako yanalingana na kontena la futi 6. Mungu ni mkubwa kuliko hayo makontena. Leo naenda kunyosha matatizo yako kwa sababu wewe ni mfalme. Haleluya. Somo la leo linasema kuinuliwa kama mfalme. Kuinuliwa kifalme. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Utainuliwa katika biashara yako, utainuliwa katika kazi yako, katika huduma yako utainuliwa, na chochote utakachokifanya utakuwa kama mfalme. Bwana Yesu apewe sifa.
Chochote utakachokifanya utafanya sio cha kawaida. Hata kama ukivaa nguo tu za mitumba ya Karume, ukitupia tu ikinata na mwili, utakuwa unatembea kifalme, kwa sababu tayari una anointing ya Mungu. Na nikwambie tu kwamba Mungu akishakupa anointing, hata kama jirani yako asipokupenda hawezi kukunyang'anya hicho alicho nacho. Yaani uzuri ndio hivyo Bwana, kwa sababu Mungu akishaga muinua mtu anamuinua kweli kweli, tena hasa yule mashariki yupo, hata pale kwa Donald Trump Mungu yupo, kwa maana kwamba Mungu akishakuinua wewe ukiwa mfalme utatawala kila sehemu. Hata ukienda kwa wachawi utaonekana wewe, wao watadidimishwa. Sijui kama naongea na mtu mmoja mahali hapa. Mungu akishakufanya uwe mfalme, wengine watakuwa ni vijakazi wako tu.
Power, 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 ni kweli.
Watakuwa ni nini?
Kazi.
Vijakazi wako tu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu lipewe sifa sana. Mimi nampendaga Mungu kwa sababu huwa anawaibisha maadui zangu. Wanapokuwa wanakuwazia vibaya, Mungu anasema kaa pembeni, huyu ni mtoto wangu, ninamkumbatia kama kifaranga cha kuku. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akishakukumbatia, mishale wanayoitupa wanakutana na Mungu, alafu Mungu anaibadilisha hiyo mishale yao, anarudishia wao. Ndio maana kesho na kesho nasikia kwamba jirani yako amekufa, kumbe alikuwa na kundi. Sijui kama unaelewa. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu, pigana na wale wanaopigana nami, nenda katete na wale wanaoteta nami. Hiyo ni nguvu ya Mungu ambayo ikiwa ndani yako, hata kama wasipokupenda watakupenda kwa lazima tu. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Na kwa taarifa yao, wanakuwaga wembamba kwa sababu ya roho zao mbaya. Hawanenepi kwa sababu wanakusema vibaya. Tena leo Mungu amekuongeza ufalme ndio kabisa, watazidi kuwa kama chelewa. Alafu wakikonda sisi tunanenepa, kwa sababu Mungu akikufanya mfalme unakuwa mfalme kweli kweli. Haleluya! Supernatural Power International. Hapa ndio penyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanataka kuinuliwa kifalme leo? Ujumbe wa Mungu leo anakuambia kwamba kuinuliwa kifalme. Haleluya. Na Mungu hakosei. Kitabu cha Zaburi 21 mstari wa 7. Zaburi 21 mstari wa 7.
Na kwa fadhili zake aliye juu hataondoshwa. Mkono wako utawapata adui zako wote. Mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Utawafanya kuwa kama tanuru ya moto.
Hapo hapo natosha. Hebu kaa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba mfalme kwanza ni mtu anayemtumikia Mungu, anayemtumainia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu fadhili zake ni za nini? Za milele. Alafu Mungu akishamfanya mtu mfalme, huo ufalme ambao Mungu amempa huyo mtu, na watu wengine watakuwa wanamchukia. Sasa Mungu amesema hivi, ametangaza tangazo, tangazo. Tangazo la Mungu limepita, anasema ole wako wanaokuchukia. Mungu amesema kwamba wataibika na watakuona kama ni tanuru la moto. Nani anaweza kugusa tanuru la moto?
Hakuna.
Ndivyo jinsi Mungu atakapokuinua. Akikuinua hakuna kikaragosi cha kuweza kukushika wewe, kwa sababu aliyekuinua ni Mungu, sio wao.
Amen.
Sijasema mimi ni Zaburi, mimi nimeleta habari njema kwako. Haleluya!
Amen.
Wala hajasema Festo, bali ni Zaburi. Haleluya!
Amen.
Na hiyo Zaburi iliandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi.
Ni kweli.
Na huyo Daudi hakuandika tu, bali alipata kuvuviwa na Roho Mtakatifu akaandika hayo maneno. Hivi unaelewa wewe? Haleluya!
Amen.
Mungu akikufanya kuwa mfalme, hata kama ndugu zako wakikuchukia, bado watakuwa wanakuona kama ni moto, hawawezi kukugusa.
Power, power.
Watabaki tu kusema kwamba mimi namchukia. Lakini ngoja nikwambie kitu. Nakupa mfano mdogo wa kibinadamu ambao wengi huwa mnayotumia. Nadhani wengi tunajua kufuga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Labda nichukulie mfano, unafuga ng'ombe au kondoo, umewapeleka kunywa maji, alafu ndani ya hilo bwalo ambao umewapeleka kuna maji, kwenye maji kuna mavyura, nasikia krrr, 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 krrr.
Je, ng'ombe atashindwa kunywa maji? Ataendelea tu kunywa yale maji.
Amen.
Kwa hiyo hao wanaokupigia kelele ni vyura tunawaita. Kwa hiyo mwambie wewe chura, nyamaza, mimi ninywe maji.
Power, power.
Ninywe hayo maji kwa jina ya Yesu. Kwa sababu kazi yao ni kukupigia kelele.
Power, power, power.
Na kwetu sisi hizo kelele tunasema kwamba ni kama jinsi Daudi alivyokuwa anampigia Sauli gitaa kinubi kila analala, anambembeleza Yesu anashuka mzima mzima mzima, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtaalamu wa kupiga kinubi na Sauli alikuwa halali bila kupigiwa kinubi.
Amen. Ni kweli pastor, ni kweli.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizo kelele zao tunazibadilisha, tunaziwekea voko, alafu tunasema kwamba Yesu anashuka mzima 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 mzima, ale Yesu, yani wacha wapige kelele, sisi tunabadilisha haya makelele yao yanakuwa mapambio, tunasema Yesu anapenda.
Power, power, power. Hey. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa hapa. Wewe ni mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Hapo kwanza nataka niwafundishe kitu kimoja. I just want to teach you something new in your life. Nataka niwaelekeze kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu ameniongoza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa nahubiri na kufundisha mara. Nataka niwaonyeshe kwamba je, unawezaje kuwa mfalme? Jinsi ya kuweza kuwa mfalme. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi sura 10. Warumi sura 10. Sura 10 kwanza, alafu naweka pause. Nitakwambia mstari. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Jinsi ya kuweza kuwa nini? Mfalme. How can you become a king or a queen in your society, in your country? Haleluya. Jinsi ya kuweza kufanyika kuwa mfalme au malkia katika nchi yako au katika jamii ambayo unaishi. Unawezaje wezaje? Haleluya. Twende tukasikie maneno matakatifu kwenye kitabu cha Warumi sura 10 mstari wa 11.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana hata kupata wokovu, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Wayahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nadhani uko kwenye mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Subiri hapo hapo kwanza. Hapo mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu amesoma, labda kama ulikuwa hujaelewa, nataka tu nikuweke sawa. Biblia inasema kwamba kwa maana maneno ya nena, kila aaminie, kila amwaminie ataokoka.
Power.
Kwa maana kwamba kitu cha kwanza ili uweze kuwa mfalme ni lazima muamini Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Ni lazima muamini Yesu ili akufanye kuwa mfalme. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa ujue, tunasemaga kwamba hakuna Mungu kama wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Yesu ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Kwa ukishamtumainia Yesu kama yeye ni mfalme, lazima hata kuacha kama ulivyo, na yeye atakufanya uwe mfalme kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu umemuita kama mfalme, na yeye ataitika kama mfalme.
Amen. Amina kubwa.
Ngoja nikwambie, ndege wanaruka kwa sababu wote wana mabawa. Si unanielewa? Na mabubu wanasikilizana kwa sababu wana ile karakta sawa. Vipofu wanaongozana kwa sababu wote wako sawa. Haleluya. Wengi, yani wagogo na wangapi wagogo hapa? Wewe ni mgogo. Sasa wewe niongeleshe kigogo chochote, neno lolote lile. Toa sauti.
Mimi sielewi. Si unaona kwamba sijamuelewa, lakini hebu niongeleshe Kiswahili. Niongeleshe Kiswahili.
Habari ya uzima.
Safi. Si unanielewa kwamba tumeelewana kwa sababu tumeongea lugha moja? Si unanielewa wapendwa? Toa ujinga ambao unashindwa kuelewa. Hapa tumeelewana. Yule ameniongesha Kigogo kwa sababu mimi sio Mgogo, nimeshindwa kumuelewa. Lakini huyu ameniongelesha Kiswahili ambayo ni lugha ya taifa, nimeweza kumjibu kwa sababu nimeelewa. Oh, kumbe ukimuita Yesu kama mfalme na yeye ataitika kifalme, utaelewa. Si unanielewa?
Amen. Amina kubwa.
Utaelewa kwa sababu umemuita kifalme.
Ni kweli.
Wewe umemwambia kwamba Yesu wangu wewe ni mfalme, atasema mwanangu mama Sesi, na wewe pia ni mfalme.
Amen.
Si unanielewa? Haleluya.
Amen.
Akamuita Kasto, akasema Kasto, wewe ni mfalme, utawatawala wote unaosoma nao. Utasema ndio baba, mimi ni mfalme kwa sababu unanifunika na damu yako. Hakuna mwingine wa kuweza kukudhuru. Haleluya. Sasa kuna watu wengine wako nyuma ya pazia, wewe unamuita Yesu, alafu wengine wanajiita mganga. Mganga, tutachoma hivyo vibuyu vyako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Washindwe na walegee.
Hautafanikiwa na uganga wako, na hizo mboga unazopika kwenye viungo vyako vitaoza. Haleluya. Kwa sababu tunaye mfalme aliye hai, aliyetushindia, aliyetufanyia upatanisho kati ya sisi na Mungu, ambaye ni Yesu Kristo. Sio kwamba amekufa, yuko hai, yuko hapa mahali hapa. Nataka mtu mmoja amuinue leo. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma mstari wa 14 mpaka 17.
Mstari wa 14 mpaka 17, maandiko yanasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo muhubiri? Tena wamuhubirije
Pasipo kupelekwa?
Pasipopelekwa? Pasipo kupelekwa?